Kuna taarifa ambazo zimetokea kwamba wakati tunaendelea kufanya miradi mikubwa hii ya kimkakati na hasa ya kitaifa, na hasa ujenzi wa reli ambao unapita sehemu kubwa mkoa wa Shinyanga, hii SGR, ni fedha nyingi za umma, si fedha za mtu wa nje, ni fedha za umma, ni fedha za Watanzania, ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu. Lakini kumejitokeza tabia ya baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wanahujumu, mimi nasema wanahujumu mradi kwa sababu wanaiba vifaa ambavyo vimewekwa, wanaiba mafuta. Kimsingi tu ni kwamba kila wanachokiona wako tayari kukiiba, na wengine ni watu ambao wamepewa dhamana, yani wakandarasi wamewaamini wawasaidie ama wasimamie, na sisi tukiamini hao waliopata bahati hiyo wanapata ujuzi kutoka kwa hawa wenzetu, kesho watatusaidia. Lakini kama hizi tabia zitaendelea za wizi, na ambao unaonekana mwingine ni wizi wa kupangwa, swala hili halikubaliki. Swala hili halikubaliki kwa sababu hii ni hujuma. Ni hujuma kwa Watanzania, ni hujuma kwa maendeleo ya Watanzania, ni kumhujumu pia Mheshimiwa Rais, kwa sababu badala ya miradi hii kukamilika kwa muda, haitakamilika kwa muda. Na miradi hii kama gharama ilikuwa ndogo, itaendelea kuwa kubwa, kwa sababu unapoiba maana unataka huyo mtu akanunue kitu kingine. Na kibaya zaidi ni kwamba viko baadhi ya vifaa ambavyo ukiiba hapa Tanzania kiliagizwa nje, maka hata mradi utachelewa. Na hili inaenda sambamba hata na ujenzi wa daraja la Magufuli ambalo pia nimeenda, watu wanafanya wizi ambao ni Watanzania wenzetu. Swala hili kwa kweli halikubaliki, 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 na hii ni hujuma. Kwa hiyo Watanzania yeyote, ukimwona mtu anafanya hicho kitendo, uone kama anakuibia ni wewe, uone kama anahujumu maendeleo yetu ama anajihujumu yeye mwenyewe. Na mimi nasema tumeongea na viongozi wa mkoa, nao wameahidi kwamba watahakikisha kwamba swala hili wanalichukulia uzito, na wale wote ambao wataonekana ama watabainika wanahujumu, kwa kweli serikali haitasita, kama ni wafanyakazi, kuwasimamisha kazi na kuwachukulia hatua kali, na hata kama kuna wananchi ambao kwa namna moja ama nyingine wanatumika kuhifadhi ama kushirikiana na hao, pia sheria itachukua mkondo wake. Lakini pia tunaomba wananchi wema ambao wanadhani huu, ambao wanaelewa na wanajua kwamba huu mradi ni kwa faida yao, pale wanapoona vitendo ambavyo haviko vizuri, basi wana kila sababu ya kutoa taarifa kwa vyombo husika. Wako polisi, wako viongozi wa kata, wako wa vijiji, wako viongozi wakuu wa wilaya, watoe taarifa kwamba kuna vitendo vya wizi wa hujuma vinaendelea. Kwa kufanya hivyo tu tutakuwa tumemsaidia sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tutakuwa tumesaidia sana miradi hii ya kimkakati kwenye nchi yetu. Kwanza kuhusu hujuma, nadhani nimeelezea kwa kirefu na linaumiza. Linaumiza na linakera. Na nadhani nimesema kwamba wenzetu ambao wanaohusika na masuala ya usalama, kwanza tumekubaliana na wakandarasi waimarishe ulinzi, lakini pia tunavyoongea na waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hawa wana vyombo vya ulinzi na usalama tayari wamelichukulia hili swala kwa uzito wa kipekee. Kwanza watatoa elimu, lakini pia watahakikisha kwamba wanaimarisha ulinzi. Lakini pia tunaamini kwamba once tutakapofanikiwa kuwabaini, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vimelalamikiwa kwamba hawa watu, kuna watu ambao wameshaonekana lakini wanafanya ujanja ujanja, kuto kuchukuliwa hatua kali. Sasa hivi tunadhani tutahakikisha kwamba hatua kali dhidi ya hawa watu zinachukuliwa, na hili nadhani viongozi wa mkoa wa wilaya wameahidi kulisimamia kwa umakini mkubwa sana, ili pengine liwe ni somo. Lakini kikubwa tu ni kwamba yani Mtanzania unapofanya hivyo uone kama unajihujumu. Yaani swala kwanza tu ni elimu kwamba kwa kufanya hivyo unahujumu Miradi ya kitaifa na ni uhujumu kama uhujumu mwingine.